Tuambie amebakwa, tutalaumu mpaka ile
Amenibaka, amenibaka.
Tutalaumu nani? Whom are we going to complain to? Hata kubaka vipi wakati wamuonyesha mi sebedwe sebedwe. So guys, nitaongea na nyinyi leo kwa ufasaha sana na kwa taratibu, yani nitaka tuongee tuelewane bila kukosana kiuvizuri kabisa, especially nyinyi madada zetu ambao mko wapi kule Saudi Arabia. Nimeona na hii video bana, huyu msichana anacheza ama msichana ana dance, anacheza na Mwarabu. Sitaki kujua yule Mwarabu ni dereva, sitaki kujua yule Mwarabu ni mtoto wa bosi, sitaki kujua yule Mwarabu ndio bosi mwenyewe halisi, sitaki kujua yule Mwarabu anahusiana vipi na huyu msichana. Lakini kitu ambacho najua ni kwamba huyu msichana ni Mkenya, huyu msichana ni Mkenya na huyu mwanaume ni Mwarabu. Sasa swali kubwa linakuja hapa, ama kitu kubwa ambacho tunafaa tujiulize sasa hii ni endapo chochote kitatokea kwa huyu msichana, ni nani wa kulaumika? Kwa sababu simu inayotumika kurekodi hiyo video ni ya nani? Ni ya Mkenya wetu. Uona kuna time nyingine waanza kujiuliza kitu gani ambacho kinasumbua ndugu zetu wa Kenya ambao wako Saudi Arabia. Sio wote, lakini wengi wao. How can you do that alafu uweke kwenye media inayo unajua kabisa kila mtu ataona, unajua kabisa hii story kila mtu atafuatilia na akifuatilia itakuwa ngori. Eh? Wajua kabisa hii kitu itakuwa ngori, na ikiwa noma ni wewe mtu wa kwanza ambaye utakuwa affected. Watu wangapi ambao washanyongwa Kenya ambao tunawajua ambao wako ndani ya Saudi Arabia? Tunaambiwa ni depression, depression, depression. Watu wangapi washauliwa ndani ya manyumba zao alafu akarushwa chini, alafu habari ikaenea ikaambiwa alikuwa na depression ndio maana akajirusha. Kumbe mtu ameuliwa. How many people, how many cases have we had? Why don't we learn from these cases? Acha niseme hivi. Nimeona kuna watu kwenye comments after hiyo video kupostiwa kwenye TikTok, kuna watu kwenye comment wamesema kwamba msimuonee wivu huyu msichana kwa sababu mwenyewe labda ana enjoy na mtoto wa bosi wake ama na bosi wake amepata bosi mzuri. Guys, there's nothing like bosi mzuri mbele ya Mwarabu. Hakuna kitu kama bosi mzuri mbele ya Mwarabu. That's why siku zote tunaona ya kwamba utachekewa siku za mwanzo mwanzo. Whenever you are coming from airport, wakikupick when you are new in that house, they will laugh. Watakuchekea kabisa. They'll smiling at you. Mtakuwa mna enjoy life kabisa as if yani unajua kabisa hapa there'll be no any day that utateseka. Hakuna siku ambayo utateseka. Hakuna, kulingana venye utafikiria. Kwa sababu gani? Watakuonyesha mapenzi, mapendo hivyo. But it will reach a time watakuchoka. It will reach a time that utafanya blunder. Wewe ni binadamu, you are not an angel. Wewe sio malaika wa kwamba utakuwa straight kila wakati. Hata wewe mwenyewe ukiwa Kenya, ukiandika mfanyakazi wako Kenya, kuna time yenye unamchoka ama kuna time yenye anacheza blunder unajisikia umwambie reality. Sasa ile kumwambia reality inategemea ile lugha ama inategemea ile njia utakayoitumia kumwambililia hiyo reality yako. Utamwambia atasikia vibaya, utamwambia tuna kama unamuonea. Just the same thing ambayo hata wewe huku pia ukija ukiambiwa kama hivyo, ama ukija ukipigwa reality utaona kama uonewa ama utaona kama huyu mtu anakuchukulia vibaya. You get it, eh? So once ukiamua kucheza na huyu Mwarabu hivi kwenye video uweke kwenye TikTok kila mtu aone, just get to know that huyu Mwarabu pia kuna families na Waarabu pia siku hizi wako kwenye TikTok, yeah, tena wengi. Je, wakiona video kama zile, alafu labda tuseme maybe yule mtu ni taira, labda ni taira ami akili zake fuse zake zimekorogana, yani ni chizi tuseme kwa ufupi yani, alafu umeenda mweka pale, alafu familia zao za mbali wanamjua, akimwona anajua ndo huyu, alafu wewe pale unacheza cheza vile. Nataka uimagine hiyo situation, wafikiri watakufanyia nini? Na wana save ile video ama wana screenshot ama wana record ile video, wanamfuata, na madam wanajua umemdhalilisha mtu wao, sura zitageuka, they'll make you suffer. Hakuna kitu chingine, wata make sure umesuffer. How many people mimi ambao nawajua reality, ambao walikuja wakanambia, "KG, nimepatikana na picha za mtoto wa madam, madam amekasirika, ameshika simu yangu mpaka sasa hii natumia simu tofauti sasa na hajui kama niko na simu." How many people? Three people wako wapi sasa hii? Nyumbani through deportation.
Msichana mwingine juzi alichukuliwa na gari ya boss, akaambiwa, "Pack your things." Akauliza, "Where are we going?" Akaambiwa, "Just pack your things." Msichana akafurahia, akapack vitu vyake akijua kwamba yuenda yaregeshwa ofisini, sijui yaenda regeshwa ofisini. Alishangaa, alinipigia simu akiwa Sakana, sijui Sakana, sijui wapi huko, deportation. Yanaambia niko deportation, namuuliza, "Why are you in deportation?" Yanaambia, "Mazee, it's a story of another day." Msichana alipofika Kenya anasema yeye alipatikana na nini? Na picha, picha, si video, picha za watoto wa boss kwa simu yake, ameweka ile itwaje ile wallpaper ile picha ameweka kwenye wallpaper. Mwenyewe nafikiri ni mapenzi. Unajua sisi especially kutoka Kenya, ukiona mtoto wako apendwa sana na mfanyaji kazi, wajua ni mapenzi mazuri, mpaka amemweka inside, amemweka wallpaper kwa simu yake, wajua koze mtoto wangu hapa kuna mtu salama. Lakini sasa kwa wenzetu sio wote ambao watafikiria hivyo. Wengine watafikiria kambe kama wewe wataka kuharibia watoto wao ama watakuroga watoto wao. You understand? Eh? There are a lot of Arabs who are racist as well. Mimi nasema sio Waarabu wote ni wazuri, kuna Waarabu ambao ni maracist mbaya sana. So kitu kidogo ambacho utakifanya ambacho kitakufanya wewe wakuone mbaya, just try to avoid it. If it's an avoidable thing, kama ni kitu ambacho unaweza kukiepuka kwa njia yoyote ile, wallahi jaribu kukiepuka, jaribu kukiepuka, achana nacho, achana nacho. Why do you do this? For sure. I'm not lecturing anyone. Sai all I say is this, ya kwamba sipigii mtu kelele wala sipigii, sitaki mtu anione kambe kama namshautia. My point is very simple and my point is very, yani niko kind, yani polepole tunaongea tu kwa utaratibu. Kama huyu ameyafanya ameyafanya, lakini sisi wengine, and si first time, there's another person ambaye pia tulikuja tukaongelelea ambaye acheza pia na mtu Mwarabu hivi hivi mzee. Sasa nikuulize, msichana kama huyu akija akituambia amebakwa, tutalaumu mpaka ile "Ii, amenibaka, amenibaka, ii, tutalaumu nani? Whom are we going to complain to? Hata kubaka vipi wakati wewe wamuonyesha misebedu sebedu ya Kikenya hapo, wamsugulisha sugulisha hapo, ukisema wacheza naye, yeye si binadamu? Mahanja amempanda nkugeuza, asema mbakwa. Eh. Kuna vitu vingine viko na uwezo ama kuna vitu vingine vinaepukika, na hivi ni vitu ambavyo vinaepukika, tujaribu kuviepuka basi, si lazima. Usipocheza video kwa wakati kwenye TikTok hiyo haimaanishi hutalipwa mshahara. Mwanzo utalipwa mshahara wako vizuri sana. Hii TikTok hii situfanye sisi tukakorogeka mpaka tukajifanya kambe kama hakuna maisha baada ya hiyo TikTok. Usha imagine ukalala ukafikiria kwamba je, kesho ukiamka ukipata hakuna TikTok, life itakuwaje? It will be just the normal same. Wazee wetu sisi waliishi bila hata kasimu kadogo kale, kasimu kadogo kale. Means of communication ilikuwa ni tofauti kabisa na sahii, but sahii tunaitumia vibaya. We use those means of communication in a different bad way kabisa. I'll not talk much about it, but the message is at the point. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.